Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, taifa letu bado lipo katika siku 21 za maombolezo kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na tukio hilo kubwa la majonzi, napenda kuwajulisha kwamba nchi yetu bado iko shwari, pamoja na kwamba kuna matukio machache ya kijinai yaliyotokea na ajali za barabarani zilizotokea ambayo kwa pamoja yanaendelea kushughulikiwa na baadhi ya watuhumiwa waliohusika katika matukio hayo wameshakamatwa. Ndugu wanahabari, kutokufuatana na kalenda za kila mwaka, inapofika wakati kama huu, waumini wa madhehebu ya Kikristo huungana kwa pamoja katika kusherehekea sikukuu za Pasaka. Sikukuu hiyo huanza na mfungo na inapofikia wiki la mwisho kunakuwa na ibada mbalimbali ikiwepo ibada ya Ijumaa Kuu, ibada ya Jumamosi ambayo inakuwa ni ya mkesha na Jumapili ambayo ndio Pasaka yenyewe ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 4 2021. Siku hizi tatu waumini hao wa Kikristo hukusanyika katika nyumba za ibada kwa ajili ya sala na maombi mbalimbali. Nipende kuwafahamisha kwamba Jeshi la Polisi Tanzania limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba waumini hao wanafanya ibada zao katika mazingira ya amani, utulivu na usalama, na hata wananchi wengine wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wito wa Jeshi la Polisi ni kuomba ushirikiano hasa kwa kamati zile za ulinzi na usalama katika nyumba hizo za ibada, lakini pia kwa watu wengine ili shughuli hiyo au ibada hizo ziweze kwenda salama. Ndugu wanahabari, aidha tunatoa wito na maelekezo kwa watumia vyombo vya moto na wanaotumia barabara wazingatie sheria za usalama barabarani, kwa sababu tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika zimeonyesha kwamba asilimia 75 ya ajali zote zinazotokea zinasababishwa na uzembe wa binadamu. Hivyo tunaelekeza na tunawataka watumiaji wote wa barabara na waendesha vyombo vya moto, hasa waendesha vyombo vya moto, kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani, kuepuka mwendo kasi, kuendesha vyombo vya moto huku wakiwa wamekunywa pombe au wakinywa pombe, kujaza abiria kupita kiasi, kupakia mishikaki, kutokuvaa helmet na matukio mengine kama hayo ambayo yanaweza yakayasababisha ajali, kwa sababu tunaamini kila mmoja akizingatia sheria ajali zitapungua au zitatoweka kabisa. Makamanda wa polisi wa mikoa na mikosi wameshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba ibada hizo zinasherekewa vizuri katika maeneo yao, na polisi makao makuu imeshawapa maelekezo na mikakati ambayo wataitumia katika mazingira yao na pia katika mikakati waliojipangia na kamati zao za ulinzi na usalama. Tuna imani kama kila mwananchi atazingatia na kufuata sheria na kujiepusha na vishawishi vya kufanya vitendo vya kiuhalifu, ibada za Pasaka zitamalizika salama, tukizingatia kuwa bado tupo katika kipindi cha maombolezo na hatutegemei zile sherehe na shamra shamra tulizozoea kipindi cha miaka ya nyuma kuwepo katika kipindi hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.